Tafakari kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kesho yako ya ushindi ambayo mbingu imeikusudia na haitakawia, itatokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kesho yako ya furaha, ipo kesho yako ya amani, ipo kesho yako ya mafanikio, ipo kesho yako ya baraka, ipo kesho yako ambayo wewe utamshangilia Bwana. Na hii kesho imekusudiwa na Mungu mwenyewe, wala sisi sio ambao tumeipanga, ila ni Mungu mwenyewe ameipanga. Na huo ndio ujumbe wangu ambao Mungu ametupa asubuhi ya leo tuweze kutafakari. Nikwambie kwamba leo sio mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Au hali unazozipitia hazimaanishi ndio mwisho wa maisha yako. Haimaanishi maisha yako yataishia hapa. Ipo kesho ambayo Bwana ameikusudia kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Mwangalie jirani yako. Alivyo leo, unavyomuona leo sivyo atakavyokuwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alivyo leo sivyo atakavyoonekana kesho, sivyo maisha yake ambavyo yameishia. Kuna sehemu ambayo Bwana anampeleka. Ipo siku ya ushindi, ipo kesho ya ushindi, kesho ya ukuu, kesho ya furaha, kesho ya amani. Na hii kesho imeratibiwa na Mungu mwenyewe, wala hakuna mzimu ambao utaizuia, hakuna mchawi ambayo atazuia, hakuna mapepo ambayo yatazuia kesho ambayo Bwana ameiruhusu kwenye maisha yetu. Hakuna ambaye anaweza akaapa akaizuia kutokea kwenye maisha yetu, kwa sababu mbingu zimeiratibu na ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira tulionayo leo hayamaanishi ndivyo tutakavyokuwa kesho. Ugumu tunaopitia leo haumaanishi ndio tutakaoendelea nao kesho. Magonjwa ambayo yapo kwetu leo hatutaamka nayo kesho, kwa sababu kesho njema imekusudiwa na Mungu mwenyewe. Na maandiko yanasema kwamba msemaji wa mwisho ni Mungu mwenyewe, na akisema hakuna mtu anayeweza kupinga, akiamuru hakuna anayeweza kupindisha. Anasema yeye alisema na ikawa, yeye akiamuru inakuwa, akiamua jambo litokee linatokea jinsi alivyoamuru. Kwa hiyo ninakutia moyo asubuhi ya leo kwamba usihuzunike kwa habari ya leo, kwa sababu ipo kesho iliyojaa matumaini ambayo Mungu ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 14. Yeremia 33 mstari wa 14. Haya yalikuwa ni maneno ya Mungu. Mungu alikuwa ananena kwa kinywa, kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Na wakati anaongea na nabii Yeremia, nabii Yeremia wakati huo alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefungwa. Ukiangalia kuanzia kwenye kitabu cha Yeremia 33:1 utasoma mwenyewe, lakini inaonyesha kwamba nabii Yeremia alikuwa yupo kifungoni wakati Mungu anampelekea hizi habari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hiyo taifa la Israeli liko utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anazitoa taarifa hizi, ukianza kusoma katika hiyo Yeremia 33 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, tazama siku zinakuja,
Mwambie mwenzako, tazama siku zinakuja.
tazama siku zinakuja, asema Bwana.
Ehe. Asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda.
Amen. Anasema tazama siku zinakuja, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaongea hizo siku zilikuwa bado hazijawadia. Hawa watu walikuwa chini ya utumwa, lakini Mungu anaongea kwa kinywa cha mtumishi wake nabii Yeremia, anamwambia tazama siku zinakuja, anasema Bwana, nitakapolitimiza lile neno jema. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapolitimiza lile neno jema. Kuna neno jema ambalo mbingu zilikuwa zinatakiwa kulitimiza kwa habari ya nyumba ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa lipo neno jema ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kulitimiza kwa watoto wake. Wakati huo watoto wake walikuwa katika hali ya kufungwa, walikuwa katika hali ya maumivu, walikuwa katika hali ya utumwa, wasijue ya kwamba kumbe kuna neno jema ambalo Bwana analiratibu ili litokee kwa watoto wake. Ndipo anamwambia Yeremia, anasema kuna neno jema nitakalolitimiza kwa watoto wangu. Bwana Yesu.
Amefungwa. Yeremia alikuwa amewekwa chini ya ulinzi, lakini Bwana anamwambia kwamba lipo neno jema ambalo nitaenda kulitenda kwa watu wangu. Wakati ninamuuliza Mungu siku ya jana, nitasema na watoto wako nini? Akaniambia, waambie liko neno jema ambalo nitaenda kulifanya kwenye maisha yao. Liko neno jema ambalo nitaenda kulitenda kwenye afya zao. Liko neno jema ambalo nitaliachilia kwenye biashara zao. Liko neno jema ambalo nitaliachilia kwenye ndoa zao. Liko neno jema, hakuna anayeweza kupingana, kwa sababu hii taarifa imeratibiwa na mbingu zenyewe. Mnashangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Yeremia 33 mstari wa 6, naomba usome mstari wa 6 mpaka wa 8.
Amen. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli,
Ndiyo. Wingi wa amani na kweli, ndiyo.
nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na kuwajenga kama mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawa anamwambia Yeremia, nitawaletea afya na kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana walikuwa hawana afya. Afya zao zilikuwa zimezoofu kutokana na mambo yalikuwa yanayoendelea kwenye maisha yao. Miili yao ilikuwa ina maumivu kutokana na mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye maisha yao. Lakini Mungu anawaambia kwamba tazama, nitawaletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Inawezekana mioyo yao ina maumivu, inawezekana mioyo yao haina furaha, lakini mimi Mungu nitafungua amani ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Nitaachilia afya ndani ya miili yao. Nitawarejesha wale wafungwa waliokuwa wamefungwa, wale ambao walikuwa wanatumikishwa chini ya utumwa, nitawarejeshea uhuru wao. Haya yalikuwa ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Endelea mstari wa 8.
Nami nitawasafisha na uovu wao wote,
Akasema, nami nitawaondolea uovu wao wote
ambao kwa huo wamenitenda dhambi,
ambao kwa huo walikuwa wamenitenda dhambi,
nami nitawasamehe maovu yao yote,
nami nitawasamehe maovu yao yote.
ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote, ambao kwa hayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni unabii unatabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa bado haujatokea. Wana wa Israeli wakati huo wakiwa bado kwenye maumivu, wana wa Israeli wakiwa bado kwenye magonjwa, wana wa Israeli wakiwa bado wanatumikishwa kwenye ufungwa. Mungu anawaambia kwamba nitawaletea afya na kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana miili yao Mungu alikuwa anaona wanaugua, wana magonjwa, lakini akasema nitawaletea afya na kuwaponya. Mioyo yao ilikuwa imejaa huzuni, lakini akasema nitawaletea amani na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo walikuwa wamefungwa, akasema nitawarejeshea uhuru wao. Ili ilikuwa ni tangazo jema kutoka kwa Bwana, lakini inawezekana kabisa wana wa Israeli wakati huo walikuwa hawaelewi nini ambacho Mungu anawaza kwa habari ya maisha yao. Kama wewe ambavyo saizi bado hauelewi ni kitu gani Mungu anawaza kwa habari ya maisha yako, lakini kumbe Mungu anakuwazia uhuru, kumbe Mungu anakuwazia afya njema, kumbe Mungu anakuwazia baraka, kumbe Mungu anakuwazia kutoa kwenye mateso, kumbe Mungu anakuwazia kutoa kwenye maumivu. Anasema nitarejesha afya na kuwaponya, nitarejesha uhuru wao, nitawatoa kwenye vifungo, nitawatoa kwenye utumwa, nitawatoa kwenye mateso. Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, unavyoniona leo sivyo nitakavyokuwa kesho, kwa sababu mbingu zinaratibu habari njema kwa habari ya maisha yangu. Maumivu unayoyaona leo sitaamka nayo kesho, kwa sababu Mungu amekusudia amani ndani ya moyo wangu. Utumwa unaouona leo kwenye maisha yangu sitaendelea nao kesho, kwa sababu Mungu amekusudia mema kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome mstari wa 10.
Amen. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, Hapana mwanadamu wala mnyama. Naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizoukiwa, hazina mwanadamu wala wenyeji wala mnyama.
Endelea mstari wa 11.
Itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana arusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana.
Amen. Amen. Anasema hivi, Bwana asema hivi, katika mahali ambapo mnasema kwamba ni ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna maneno yalikuwa yanaendelea kuona kwamba lile eneo ni ukiwa, kwamba lile eneo halina watu. Watu wa mahali pale walishahamishwa, wakaondolewa kutoka mahali pao ambapo Mungu alikuwa amewakusudia. Mungu anawaambia kwamba mahali pale pale mnaposema kwamba hapo mahali ni ukiwa, Bwana Yesu asifiwe, hapana mwanadamu wala hapana mnyama. Ina maana hapo mahali palikuwa hapana mwanadamu anayekaa wala hapana mnyama aliyeko pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizoukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikilikana tena sauti ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo mlipokuwa mnaona pana ukiwa, hapo hapo mlipokuwa mnaona hapana wanyama, hapo hapo mlipokuwa mnaona pametelekezwa, hapo hapo mlipokuwa mnaona ni pakame, Bwana akasema kwa kinywa cha Yeremia ya kwamba hapo hapo palipokuwa panaonekana hapafai, hapo hapo ambapo hapakaliwi na watu, itasikilikana tena kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Itasikilikana tena kelele za shangwe kwamba Bwana amewatendea watu wake. Pale pale ulipoangukia, pale pale ambapo pana dharau, pale pale ambapo pana mateso, hapo hapo penye mwili wenye magonjwa, hapo hapo penye huzuni, ndipo hapo hapo furaha itakapoachiliwa. Bwana atakapotenda neno jema, ndipo hapo hapo ushindi wa Bwana utakapoinuka, ndipo hapo muujiza wa Bwana utakapoinuka, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo. Kumbe Mungu anazijua hali tunazopitia, anajua kwamba hapa ni pakame, anajua hapa pana maumivu, anajua hapa pana mateso, anajua hapa pana utumwa, anajua hapa pana vifungo, lakini anasema lipo neno jema nitakaloenda kulitenda kwa watu wangu. Na pale pale ambapo palikuwa panaonekana hapana furaha, ambapo palikuwa panaonekana hapana heshima, ambapo palikuwa panaonekana pana maumivu, ambapo machozi yalikuwa ni fungu lake, hapo hapo itasikilikana kelele ya shangwe. Watu watasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Watu watapiga kelele za shangwe, watu wataenda kwa matani na kucheza, watu wataachilia sadaka zao kwa Bwana. Kwa sababu gani? Lile neno ambalo mbingu lilikuwa limekusudia kwa watu wake limetimilika. Bwana Yesu asifiwe. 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 Leo yako sio mwisho wako. Leo ya maumivu yako sio kesho yako. Kushindwa kwako leo sio kushindwa siku zote. Madeni yako leo haimaanishi utakaa kwenye madeni siku zote. Ndoa yako kusumbua leo haimaanishi itasumbua siku zote. Bwana Yesu atatenda jambo jipya, na hapo hapo utainuka na kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo utainuka kelele za shangwe. Ni nani anayeweza kupinga akisema Bwana? Ni nani anayeweza kukataa akisema Bwana? Ni nani anayeweza kukataa akiamua Bwana? Amesema lipo neno jema ambalo nitalitenda kwa habari ya nyumba ya fulani. Liko neno jema ambalo nitalitenda kwa habari ya nyumba ya Johari. Liko jambo jema ambalo nitalitenda kwa habari ya nyumba ya Pieresiaga. Liko jambo jema ambalo nitalitenda kwa habari ya biashara zao. Liko neno jema, nitawarejeshea afya, nitawarejeshea uhuru wao, nitawarejeshea amani, nitawarejeshea furaha, nitawarejeshea Kesho. Niangalie vizuri, nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho, kwa sababu kuna jambo la ushindi wangu Bwana analiratibu. Ndio maana nimekwambia leo sio mwisho wangu, sitaishia leo. Maumivu sio fungu langu, sitaendelea kuumia. Mateso sio fungu langu, sitaendelea kuteseka. Magonjwa sio fungu langu, sitaendelea kuumwa. Hasara sio fungu langu, sitaendelea kupata hasara. Liko neno jema ambalo Bwana amelikusudia juu ya nyumba ya ngome ya Yesu. Liko neno jema ambalo Bwana amelikusudia kwenye biashara zetu. Liko neno jema, liko neno jema. Hakuna anayeweza kulipinga, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuwekea mipaka, hakuna anayeweza kusimama akapingana na neno jema, kwa sababu sijalipanga mimi, hajalipanga Judi, hajalipanga yeyote, amelipanga Bwana. Na kama Bwana aishivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Liko neno jema. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo moja, ndugu yangu, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Mungu anakufahamu. Usikate tamaa. Utumwa unaopitia Mungu anaujua. Usikate tamaa. Mateso unayopitia Mungu anayajua. Usikate tamaa. Hasara iliyokukuta leo isikukatishe tamaa, kwa sababu Mungu ndiye anaiona. Anaona kabisa, wanasema hapa pana ukiwa. Anaona kabisa, wanasema hapa pana jangwa. Anaona, anasema hapa mbona Mungu wake hamsaidii. Anawasikia kabisa kwa masikio yao wanavyojadili kwenye vikao vyao kwamba mbona amekuwa akienda kusali muda mrefu, lakini mbona vifungo bado vimemshikilia? Mbona amekuwa akienda kumwabudu Mungu wake muda mrefu, lakini mbona magonjwa bado yanamuumiza? Mbona amekuwa akienda kwenye nyumba ya Bwana muda mrefu, lakini mbona madeni bado yanamtesa? Mbona amekuwa akiliitia jina la Bwana muda mrefu, lakini mbona ndoa yake inasumbua? Mbona watoto wake wanasumbua? Kelele zote hizo Mungu anazisikia, Mungu anazisikia, Mungu anazisikia, Mungu anazisikia. Utumwa wote huo Mungu ameuona, Mungu ameuona. Lakini Mungu anasema liko neno moja bado ambalo nitatenda kwa watoto wangu, liko neno moja bado ambalo nitalifanya kwa watoto wangu, na si jambo baya, ni jambo zuri ambalo litawasha masikio yao. Watasikia tu, watasikia tu ya kwamba yule yule aliyekuwa akilia Mungu amemsaidia, yule yule aliyekuwa akipata hasara Mungu amemsaidia, yule yule aliyekuwa anatumikishwa na utumwa Mungu amesikia, na hizo watazisikia kwa sababu mbingu itaziratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inaratibu, mbingu inaratibu, mbingu inaratibu, mbingu ina faili lako. Mungu anakujua kwa jina lako, anakujua kwa kabila lako, anakufahamu vizuri sana. Anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake na kuta zake ziko mbele yake. Anakuona vizuri kabisa, anaziona hatua zako vizuri kabisa, anaona kila sehemu unayopita kabisa, anaona maumivu yako kabisa, anakiona kilio chako kabisa, anajua jinsi shetani ambavyo amejitapa kwa habari ya maisha yako, anaona jinsi watesi wanavyojitapa kwa habari ya kazi yako, anaona kabisa Mungu, kwa sababu jicho lake liko kila mahali, anasikia maneno yao. Lakini anatuambia leo kupitia kinywa changu, anasema ya kwamba liko neno moja jema atakalolitenda kwenye maisha yetu, na sisi waliokuwa wanatusema vibaya, baadaye wataona kelele za shangwe zinatoka kwetu, baadaye wataona furaha za shangwe zinatoka kwetu, baadaye wataona amani Bwana Yesu asifiwe. Watajua kabisa kwa sababu machozi hawatayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Litakapotendeka hilo neno jema, watajua kabisa, kwa sababu Biblia inasema Mungu akitenda jambo, masikio huwa ya watu yanawasha, yatawawasha. Imekuwaje kuwaje? Yatawawasha. Kimetokea nini? Yatawawasha. Kelele hizi ni za nini? Yatawasha. Sadaka hizi ni za nini? Yatawasha, yatawawasha. Ndipo itatokea. Tutasema kwamba ni Bwana wetu amekomesha ukiwa, ni Mungu wetu ameondoa mateso, ni Mungu wetu ameondoa maumivu, ni Mungu wetu ameondoa misiba. Pale watakapokuwa wanaona mwendo umebadilika, pale watakapokuwa wanaona sura imejaa tabasamu, pale watakapokuwa wanaona ushindi ni fungu letu, wataulizana, lakini jibu litapatikana. Ni yule yule waliyekuwa wakimkimbilia ameondoa ukiwa, ni yule yule aliyekuwa akimwabudu ameondoa mateso, ni yule yule aliyekuwa akimwabudu ameondoa aibu, ni yule yule aliyekuwa akimwabudu ameondoa hasara, ameachilia faida. Tupate wapi Mungu mzuri kama huyu anayeratibu mambo mema kwetu? Tupate wapi Mungu mzuri kama huyu anayetuwazia ushindi? Tupate wapi Mungu mzuri kama huyu ambao tunajisikia wajasiri kutembea mbele zake? Yeye anasema anaziimarisha hatua zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa kuimarisha hatua. Yeye ni Mungu wa kuimarisha hatua. Yeye ni Mungu wa kufanya mambo ya kushangaza. Yeye ni Mungu wa kuwasaidia watu wake. Yeye ni Mungu anayeratibu mipango yake sirini, lakini ikija kutokea, lakini ikija kuwaka, lakini ikija kubuma, ndipo watakaposhangaa, watasema jamani, imekuwaje? Tutawaambia ni Bwana wetu yule yule ametukomeshea ukiwa, ni Bwana wetu yule yule ametuondolea hasara, ni Bwana wetu yule yule ametuondolea mateso, ni Mungu wetu huyu huyu ametuondolea maumivu. Ipo siku inakuja, kuna jambo mbingu linatarajia kufanya kwako. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu huyu, shangilie Bwana Yesu huyu. Mungu tunayemwamini ni Mungu mwaminifu mno. Mungu tunayemwamini ni Mungu anayetufahamu mno. Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye ametukubali hivi hivi tulivyo. Mungu tunayemwamini hajajali madhaifu yetu, ametukubali hivi hivi tulivyo. Nikwambie mwana wa Mungu, hauna haja ya kuhuzunika. Mungu anayaona hayo machozi, anayaona hicho kilio anakiona, huo msiba ameuona, ameuona Mungu ameuona, na Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Unajua, Mungu angekuwa mwanadamu tungesema wanaweza wakamuhonga, wamwambie kwamba usimtendee fulani. Uzuri ni kwamba yeye haongeki, uzuri ni kwamba hapokei rushwa, uzuri ni kwamba kila anayemkimbilia anampokea, uzuri ni kwamba yeye yuko tayari kutusaidia. Watasema mbona wana wa ngome ya Yesu hawastahili, lakini yeye anaona tunastahili, na yale aliyoyakusudia atayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Atayatenda, atayatenda, atayatenda. Baadaye itabaki ni shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye itabaki ni shuhuda ya matendo makuu Mungu aliyotutendea. Baadaye machozi yataondoka, zitabaki ni historia za yale ambayo Mungu ameyatenda kwetu. Tutasema tunakumbuka tulikuwa tunasumbuliwa, tunakumbuka tulitumikishwa na adui, tunakumbuka maumivu yalikuwa fungu letu, lakini huyu Bwana ametenda jambo jipya, huyu Bwana amefanya jambo jipya. Mungu anaratibu jambo jipya. Mungu anaratibu jambo.